Yo yo yo, usikose kutazama JR TV, au sio? Nyumbani kwanza, au sio? So zingatia hilo, zingatia hilo, usikose, usikose kabisa. Don't miss.
Kama kaa, hongera sana.
Kama kawa. Asante sana.
Nilikuwa nikikufuatilia sana tokea mtandaoni huko na nini. Hongera kwa kazi zako ni kubwa sana.
Yeah. Yeah, bro.
Lakini pia historia yako inaonyesha kwamba umeanzia kwenye dancing na Marioo pia ni moja kati ya watu ambao wamesimama na wewe.
Yeah. Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye Castle Lite na Superior Sets. Unajisikiaje kuwepo hapa Arusha, lakini pia Castle Lite Superior Sets umeipokeaje kwa namna moja ama nyingine?
Cha kwanza unaona hizi ndo show za hizi mambo ya TBL ya pombe, hizi ndo show pekee ambazo waga zimejipanga vizuri. Unaona stage ambavyo ilivyo, unanielewa, si unaona sound. So mara nyingi waga nilikuwa nikiangalia, sijai kuona wakiwa wamekosea sehemu yote. So nilikuwa na wish na mimi siku niweze kupata nafasi, na nashukuru Mungu leo nimepata nafasi kama hivi niko Arusha tunabutua hapa.
Yeah.
Nitakachokifanya naamini kinaweza kuniletea pia show zingine za Castle Lite nyingi.
Ni mara yako ngapi kwa Castle Lite Superior?
Ya kwanza, nikiwa kama mimi msanii.
Ya kwanza kabisa. Yeah, of course. Hongera sana.
Asante sana bro.
Labda tuambie zaidi kwamba unajisikiaje kuweza kufanya show pamoja na mtu mzima Alikiba, kwa sababu Alikiba labda pengine ulikuwa na wish kufanya naye kwenye stage moja.
Najisikia vizuri na najiona nazidi ku feel proud kwa sababu kufikia hatua unapangwa show Alikiba na wewe na mimi nipo, ninaonyesha na mimi pia ni mkubwa sasa hivi na naweza kupanda stage moja na my brother, kuwepo katika stage moja.
Na
Kwa hiyo hicho kitu mimi naki appreciate na namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa. So na furaha pia.
Yes. Ulianza kwenye issue za dancing, sasa hivi tunaona sasa unaimba, na juzi kati hivi niliona ulikuwa unamkaribisha Stamina kwenye nyumba yako, sijui ni kwenu au vipi, lakini Stamina akapiga kitu tofauti kabisa na mapiano, kwa sababu wewe ni mpenzi sana wa mapiano. Kile kitu ulikichukuliaje? Lakini pia tayari zile kazi tayari.
Yeah, tayari my brother Stamina kaishanivuta kwenye upande wake. Unajua brother Stamina yeye ni brother yangu, mimi ni mtu kutoka Morogoro.
Yeah.
Kwa hiyo yule ndio brother yetu pia, ukimtoa Afande Sele na watu wengine. So mara nyingi sisi mimi naheshimu my brother hata wasipokuwa kutoka Moro, ushanielewa.
Yeah.
So ila brother Stamina kwa sababu ni brother yangu kabisa na ananijua tangu na dance. So alikuja na kutaka kuniona katika kitu kingine kidogo tofauti.
Yes.
Na ishara tumeweza kufanikisha, tumefanya. Ya, kwa muda wote saa yote utasikia kitu kingine tofauti na mapiano.
Sawa, tuambie zaidi kwamba pamoja na kwamba sasa hivi umeteka mashabiki kwa asilimia kubwa sana, nini ambacho sasa unakwenda kukifanya?
Yeah.
Ni leo, si ndio?
Yes.
Unakwenda kukifanya zaidi na mashabiki wa Arusha unahisi watakupokea kwa namna gani?
Mimi Arusha ni nyumbani.
Yeah.
Yeah. Tangu ninatoa nyimbo ya kwanza, show yangu ya kwanza kufanya ni Arusha.
Yes.
Nakumbuka Dhahabu pale na niliondoka na kijiji na Musa Kizi alikuwepo. Nafikiri kama kuna watu wanakumbuka hiyo, wana kumbukumbu nzuri sana. Ilibidi mpaka Musa Kizi alipopanda nikabidi niombe tena tuje tena kupanda stejini kumpa pushing jamaa, kwa sababu tulipiga show watu wote tulikuwa tushachakaza. Kwa hivyo panda Musa watu wakaona kama wanalala hivi, ikabidi watu tuite tena sisi tuje. Na video zipo mpaka leo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unaona the way ambavyo Arusha ni nyumbani na hatuna wasiwasi katika performance kwa sababu ni watu wetu ambao tunajua kabisa.
Wewe na Marioo mlitoka vipi? Mlikuwaje na mpaka Marioo akakuona akaamua kukuchukua na mkafanya kazi vizuri na mpaka sasa hivi vipi, mko kwenye lebo au vipi?
Yeah, mimi niko bado Bad Nation na yani nipo Bad Nation sana bado sana kwa sababu mimi ni mzaliwa pale na mimi sio yule mtoto ambaye anapakataa kwao.
Yeah.
Mimi ni mmoja wapo ambaye naheshimu kupitia nyumbani na naamini kupitia nyumbani. So mimi bado Bad Nation. Na kuhusu kukutana, tulikutana katika music, katika harakati. Kipindi hicho mimi nacheza kwa Rich Mavoko. Tukakutana kwa Aba, akapenda the way ambayo mimi anaona nilivyokuwa humble, napenda kucheka na watu, kuongea na watu. Ndipo tukaanza kuzoeana hapo, na akafikia wakati wa kazi akaniita, tukakaa chini tukaanza kufanya kazi. Miaka mingi nyuma ya.
Vipi kuhusiana na EP yako, mapokezi yakoje?
Bado sijatoa EP ila kwa jinsi nilivyotizi tu wenyewe nadhani umeona ile clip ya ile nyimbo ambayo nimetizi ambayo itakuwa kwenye EP.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa watu wana hamu ya kutaka kusikia vitu tofauti kutoka kwa Chino, lakini pia ni sio wanachokisubiria sio cha uongo, ni kweli. Nakuja kuachia bonge moja la EP ambayo itakuwa na ngoma kali na kudance ambazo zitakuwa zimebalance, yani nyimbo zitakuwa nadhani nisiongee sana, watu wasubiri tu na naamini watatusupport Watanzania wenzetu.
Unaweza kutudokezea kidogo EP inaitwaje?
Yeah.
Kubwa sana kutoka kwao.
Ya, in short tunashukuru kwa kuandaa matamasha makubwa kama haya na kutupa nafasi sisi vijana wengine na kutupatia pia kipato kikubwa. Unajua ukisha perform hii show usifikiri umelipwa hela ndogo, umelipwa hela nyingi na wako straight wala. Yaani ukiconfirm tu unaingiziwa kila kitu chako. Usaini mkataba hela yako yote unaingiziwa. So tunaomba waendelee kuwepo na pia natamani waniongeze pia show nyingine na naamini nitakachokifanya leo watatuongeza pia show zingine.
Msanii gani wa Arusha unamwandaa sana?
Wengi, wengi akina Blaza Fido, akina Chali, Machali Watundu, wengi, wengi.
Yeah.
Arusha akina Blaza Monto the Future. Na wote ni mabrother, yani. Kwa hiyo ni wengi wengi.
Bana, tisha sana.
Haina noma.
Pamoja sana.
Poa.